قال بعد قوله اتقوا الله حق تقاته فأشعر أن الاعتصام بحبل الله هو تقوى الله حقا. Kushikamana na kamba ya Allah ni kumcha Allah haki ya vile anavyostahili kumcha. Wa anna ma siwa dhalika tafruqa, kinyume cha hivyo ni furqa. Liqawlihi wala tafarraqu, wal furqatu akhassu awsaf al mubtadi'a, sifa mbovu kabisa ya mubtadi' ni furqa. Walivozua bid'a wakaleta, mimi nashangaa leo wasema waona hawa hawataki kuungana na watu, hawa ndio waleta furqa. Sisi hatujaleta furqa, sisi tuko kwenye asl. Nyinyi ambao mmezua katika dini ya Allah ndio mmejitoa katika hii asl. Kwa hivyo kuna uwajibu wa kuwaambia muache hizo bid'a, murudi katika asl aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ama kusema kuwa tuungane katika batil, la la wa alf la, na hilo halitawezekana hata siku moja. Kwa eti ahli sunnati wal jamaa wakaungana na mashia ama na masufi ama na mahizbi, sahauni hilo, haliwezekani mpaka muache hiyo batil mliokuwa nao mrudi katika haki. Hapo tutakuwa kitu kimoja. Ama tuko pamoja kama katika aya tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, huo ni umoja wa Kiyahudi, sio umoja wa Kiislamu. Waislamu hawana umoja huo hata siku moja. Eti niko na mwenzangu najua huyu ana batil zake, yake mwatie mwenyewe. Vipi tumwatie mwenyewe? Basi wewe umtakii kheri, wewe humpendi huyo ndugu yako unayesema wampenda. Hawa jamaa hawapendani kikweli, na ndio maana wao husema waona wale sasa hivi wenyewe wenyewe kwa wenyewe, si wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ni alama kuwa tuko katika haki, kwa sababu ikiwa mtu wangu amefanya batil nitamwambia umefanya batil, hata kama ni mtu wangu, na akikataa kuachana batil tutaachana naye. Wangapi tumeachana nao tangu tufahamu hii dawa? Wangapi maulama wamewazungumza na watu wakajiepushana? Wangapi? Wangapi? Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Weke ngeuka tu, uache njia ya haki, Allah ataleta waheri kuliko wewe. Wallahi lau kama tutaiacha hii da'wa, Allah atawaleta wabora kuliko sisi, wanaoweza kuifikisha hii da'wa kuliko sisi, na wataieneza. Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin ila akhir alaya. Kwa usione wewe muhimu sana, kwa wewe ni chombo, wewe hakuna kama wewe, wewe bila wewe mambo hayaendi. Wadanganywa babangu, wallahi wadanganywa. Allah subhanahu wa ta'ala hii dini ni yake, na yeye ndiye atakayehifadhi na atainusuru bi'izzi azizin au dhulli dhalilin. Kwa njia yoyote Allah atainusuru hii dini, na si ufasaha wala kuwa yule ni mzungumzaji mzuri wala yule ni kadha. Wallahi la, li'annahu alhaq, maadamu ni haki itafika tu. Kwa hiyo ahlul bid'ah ni ahlul furqa, wao ndio wanaoleta furqa baina Waislamu. Hebu mtu bana, tuyawache. Kwa nini nyinyi hamwachi maulidi? Kwa sababu watu wapingana kwa ajili ya maulidi. Tuachaneni nayo hii, hatueni kitu kimoja, si basi? Tuachaneni na bid'a hii, tuwe kitu, si ndio yatutofautisha hii bid'a hii, tuachaneni nayo hii, ndio yatutofautisha, tuachaneni nayo, si hivyo? Hao mnaowaita mawahabi, kuna kipi ambacho wakifanya wao eti chale cha furqa katika mujtama? Hakuna, isipokuwa yote wanaoyazungumza yako katika dini. Qala Allahu qala rasuluhu ala fahmi salaf. Lakini nyinyi mnaoyafanya ndio wanaoleta furqa katika dini. Watu sasa waanza kushindana, yafai haifai, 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 qala Allahu qala rasuluhu, mwambiwa hamsikii. Sasa maadamu hii yaleta furqa, achaneni nayo, murudi katika usawa, ikiwa kweli mwautaka umoja. Sababu haya mnaoyafanya ndio yanaoleta nini? Furqa. Ndio sifa mbovu waliokuwa nao ahlul bid'ah.